Mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz leo mapema ametimiza ahadi yake ya kumkabidhi zawadi golikipa wa klabu ya soka ya Yanga Djigui Diarra. Diamond Platnumz amemkabidhi kitita cha shilingi milioni 10 mlinda mlango huyo wa klabu ya Yanga ambaye ni raia wa Mali. Sasa star huyo Diamond Platnumz alitoa ahadi wakati klabu ya Yanga ikichuana na USM Alger katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, ambapo katika mchezo huo Diarra aliokoa mkwaju wa penalty na kutoruhusu goli lolote pamoja na kufanya saves za hatari katika lango lake. Sasa kitu pekee cha golikipa Djigui Diarra ni kwamba aliondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano na tuzo ya mchezaji bora wa mechi katika mechi hiyo iliyomalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0 licha ya klabu ya soka ya Yanga kushindwa kubeba ubingwa kufuatia changamoto ya goli la faida la ugenini, ambapo klabu ya USM Alger iliweza kuibuka bingwa katika mashindano hayo. Makabidhiano hayo yamefanyika katika ofisi za Wasafi zilizopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo Diamond amemkabidhi kipa huyo kiasi cha dola za Kimarekani 4,200 sawa na zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Klabu ya soka ya Yanga iliweza kupewa ndege ya kusafiria kutoka hapa Tanzania hadi kule nchini Algeria na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Yanga waliweza kusafiri pamoja na jopo zima la benchi la ufundi pamoja na baadhi ya mashabiki na viongozi wengine wa serikali ambao waliungana na klabu hiyo kuweza kutia hamasa katika mchezo huo wa fainali. Na ndege hiyo pia ilitumika kuwarudisha klabu ya soka ya Yanga ambapo walitua nchini jana majira ya saa 3 kamili za usiku.